Msiogope kamwe katika utumishi wenu kama mapadri. Msiogope kamwe. Msiogope kamwe kuhubiri haki, ukweli, upendo, amani kati yetu sisi binadamu. Kati yetu sisi binadamu tulioumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Lakini tumekuwa wakaidi na daima tumekuwa wakaidi kuipokea heshima hii na kuitunza heshima hii na sifa hiyo. Tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Tumekuwa wakaidi. Na huu ukaidi ndio ambao unafanya tuwe katika dhambi. Lakini kwenu nyinyi tunaowapadrisha leo, Bwana ana haja na nyinyi. Jitambueni kama punda wa Yesu, na Yesu ana haja na nyinyi. Ubebeni ujumbe wa Yesu Kristo kwa makundi mbalimbali mtakayokutana nayo. Mtakutana na makundi hayo, yafikieni bila uoga. Mtakutana na wasomi wazuri kabisa wenye utaalamu wa ajabu, wanatengeneza biskuti, wanachanganya na bangi na madawa ya kulevya. Hawa mtakutana nao, wamebatizwa na kupata kipaimara. Hawa wanahitaji habari njema. Mtakutana na akina baba ambao wameoa lakini wakaolewa tena, hao hao akina baba. Yaani ni baba ameoa alafu anaolewa tena yeye. Hawa ni waumini wetu. Mchana yuko nyumbani na familia yake kwa mke wake, usiku anabadilika, anabebwa na bodaboda na daradara na wapi. Wanaanza kutembea mitaani, wanakata viuno tu, mwanaume mzima. Na hawa tunao. Mji wa Musoma kwa miaka mingi sana nikiwa shule ya msingi ulijulikana kuwa ni mji msafi kati ya miji safi Tanzania nzima. Yaani usafi kabisa, hakuna uchafu barabarani. Sasa kuna uchafu wa maadili umeanza kuingia hapa. Mashemasi mtakuwa mapadri. Hawa ni waumini wenu. Wahubirini. Msiwatukane, msiwapige. Hamna madaraka ya kuwapiga, huna bunduki, huna fimbo. Waambie hukuumbwa hivyo wewe mwanaume kutembeza kiuno kwa mwanaume mwenzako. Hapana. Ni uchafu uliokithiri. Hii mitaa inayoelekea Mwigobero Gobero huko, kaeni chonjo sana. Wanaowabeba hao hao na bodaboda ndio wanaotuambia. Wenyewe wanashindwa kukwambia. Si unampa shilingi 10,000 bana akupeleke. Mwanaume mzima umevaa hereni na shingo. Ujinga mtupu. Hawa ni waumini wetu. Lazima tujidhihirishe, tunawahubiria. Tutakutana pia tunapoelekea uchaguzi sasa. Ni wakati ambapo tumejijengea tabia ya kujenga uadui wa hali ya juu. Ndani ya chama kimoja kuna uadui, ndani ya vyama vyote kuna uadui kati ya chama na chama. Ni waumini wetu. Tunahitaji kuambia ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Pendaneni. Mwenzako akichaguliwa, wewe usichaguliwe, usianze kujenga uadui na kuacha kusaidiana tu kwa sababu fulani ni mwanachama ya chama fulani, kwa sababu fulani amenishinda katika uteuzi wa kwanza kwanza. Ni tabia ya wapi hiyo? Kwa nini tuanze kujenga uadui wa kijinga namna hiyo? Hawa ni watu wetu, tuwahubirie kwamba uchaguzi sio sababu ya vita, sababu ya kuchukiana. Tunahitaji kujenga amani ya kudumu, na amani ya kudumu itakuwepo tu pale tutakapotambua nafasi ya kutubu na kuiamini Injili. Na wakati mwingine mashemasi, mkiwa mapadri, mtaambiwa nyinyi mnataka kuingia siasa, vueni magwanda yenu, njoni kwenye siasa. Hii sio siasa. Kumhubiri mtu aache ushoga sio siasa, ni amri ya Mungu. Haujaumbwa hivyo wewe mwanaume kutembea na mwanaume mwenzako. Hujaumbwa hivyo wewe mwanamke kutembea na mwanamke mwenzako. Ndio maana Adamu alihangaika kuchagua na Mungu akatambua, akamchagulia mtu, akamtengenezea mtu.
Pamoja na kwamba na kiburi chao, alimlaumu Mungu, huyo mwanamke uliyenipatia huyo ndiye amenifanya tuingie kwenye dhambi. Huo ni uhuru wake tu, walijibizana wenyewe wakadanganyana. Kwa hiyo mashemasi tumekusanyika hapa kuwapa nguvu ya kiimani, nguvu ya kiibada na nguvu ya kisadaka. Hubirini bila uoga. Kaa la moto limepitishwa kwenye midomo yenu, dhamiri zenu zimefinyangwa kwa miaka 8. Msiogope. Palipo na uchafu wowote, kemeeni. Palipo na fujo yoyote, tafuteni kujenga amani. Palipo na mfarakano wowote, tafuteni haki, amani na upendo. Lakini hasa haki. Hubirini juu ya haki, upendo na amani. Mengine yote haya yatakwisha.